Usile kuku, walikuambia usile mbuzi, waganga walikuambia utakula maini. Leo nimekuja nikuambia kwa Yesu kuna uhai, kwa Yesu kuna uzima, kuna kula hata samaki, kuna watu hawakuli mbuzi, kuna wengine hawakuli kuku, maana mliwekewa mipaka. Hiyo mipaka inavunjika, hiyo mipaka inavunjika, mipaka inavunjika, mipaka ya dhambi inavunjika leo, mipaka ya dhambi leo inaondoka leo, mipaka ya dhambi leo. Nasikia mipaka ya dhambi inaondokea mtu. Kuna mtu ameweka bwana wa mtu leo, hiyo mipaka inapasuka leo, anaachiliwa.
Sema amina. Yesu akamwambia nenda ukamwite bwana yako uje naye. Maana alimwambia mimi nina, ukajua ni nani anayekuongelesha, gampa maji. Mwanamke kumbe alikuwa na mpaka ambao aliwekewa na mapepo wa kumtenganisha na wokovu. Nitakwambia mpaka wa huyo mwanamke leo, sikufishi, nitakwambia ukweli. Mpaka wa huyo mwanamke nitakwambia mipaka aliyowekewa na mapepo. Kamuuliza, wewe Myahudi, mimi nimetumia hii maji tangu kuzaliwa kwangu, baba zangu tunatumia hii kisima ya Yakobo. Yakobo baba yetu alitumia haya maji, umeyapata wapi hayo maji? Yesu akamwambia, leti ungelijua ni nani unaongea naye, leti ungelijua yeye akuambia nipe ninywe, ungemlimuomba yeye maji yaliyo hai, ungelimuomba yeye maji yaliyo hai, ungelimuomba Yesu maji ya kudumu. Leti ungeielewa, ungeelewa ni nani anayekuambia nipe ninywe maji, ungemfungulia nafasi hiyo, ungempatia haya maji. Baada ya haya maji akumbadilishie maji, akupe maji ya uzima yatakayokuwa yanabubujika uzima ndani ya moyo wako. Kwa hivyo kuanzia leo Yesu anamwambia ya kwamba mama, nikikupa yale maji nitakupa wewe, dhambi haitakutesa tena, hiyo mipaka itaondoka. Nikikupa hiyo maji, maandiko yanasema ndani yako kutakuwa kunabubujika uzima wa milele.
Akamwambia basi nipe hayo maji nisije nikaja hapa kuteka tena. Yesu akamwambia haya, sikiza mama, habari ndio hii sasa, habari ndio sasa. Mwambie mtu habari ndio sasa, habari ndio hiyo.